Naona uko serious sana na jambo lako, lakini mimi naona kama unachekesha tu, kwa sababu wewe ni sawasawa na mbwa wa kizungu tu. Vita yako bado mbichi sana. Sasa mwanao si upo nje na ameiba pesa. Sasa wewe ukijifanya unachonga chonga huo mdomo wako, na kuhakikishia hutomuona katika macho yako, yaani hatorudi.
Huyu kijana taarifa anapewa na nani? Na mbona kila ninachokifanya yeye anakijua? Mm.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Na bado taratibu msumari wa moto unazidi kuuingiza, yaani mpaka uteketee.
Wanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo. Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika, ndugu wanakuwa maadui kwa kitu kisicho na pumzi. Tulikuwa pamoja, sasa kila mtu kivyake. Furaha imepotea, limebaki giza. Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, vidonda visivyopona.
We Kiu.
Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Baba, shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Salama.
Haya, huo usingizi ambao unakuzidi mpaka unaamua kulala sebuleni, si ungeenda kupumzika ndani jamani? Hapa sitakuwa na katika katika kulingana na vitu vinavyopita pita nje huko.
Sema nitaenda kupumzika na mihangaiko imekuwa mingi sana, si unajua mabanda ya kuku leo yasafishe na bado ukusanye mayai, kwa hiyo kazi zinakuwa ni nyingi.
Ah, ni sawa, ila pole sana, kwa sababu ulichokifanya kina haki kabisa ya kukuchokesha, kwa sababu naona biashara yenu inakwenda sana, yaani hapa ilipofikia kwa kweli ni kiasi cha kumshukuru Mungu.
Ni kweli baba unachokisema. Lakini kikubwa ukimtanguliza Mwenyezi Mungu hakuna jambo linaloshindikana, japokuwa litachelewa tu. Lakini Mungu huyo huyo tena unaweza ukamuomba na akakuwaishia. Inategemea unamuomba kipindi gani au anakupa kwa wakati gani. Unaweza kuwa unamuomba kipindi yeye anataka akupe, kwa hiyo ukawa umerahisisha tu. Lakini baba, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Ungejaribu kukaa na Hanifa karibu sana, kwa sababu Hanifa kwa sasa hivi anahitaji ushauri mkubwa. Ukiangalia biashara yake hajapitia mikiki mikiki sana hadi kiasi kwamba amenyanyuka hadi hatua ile aliyopo sasa hivi. Kwa hiyo kama hajazijua changamoto zake na siku akikutana nazo kuanguka itakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba ujaribu kukaa naye kwa ukaribu na ujaribu kuongea naye, kwa sababu ukweli utabakia kuwa ukweli. Mimi ni mpita njia. Kwa hiyo kuna ushauri wa kucommand na kuna ushauri wa mtu baki, ni vitu viwili tofauti. Yaani ushauri wa mzazi na ushauri wa mtu baki hawezi kufanana hata siku moja, na hata yeye mwenyewe kwenye kusikiliza hawezi kuubebea uzito kama vile babake ukiongea naye, maana nadhani anaamini kabisa baba hawezi kukubali mimi nipotee.
Kwa hata ukimshauri jinsi anavyolibeba jambo lako ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo ungejaribu kuongea naye, alafu na kitu kingine, yeye ni mtoto wa kike. Kusema mwache aende kama yeye, inaweza kaa haina uzito sana.
Wazo lako ni zuri sana, ila tu kuna kakitu hapo sijakaelewa, hakajanikalia vizuri kwenye matamshi yako. Hapo uliposema kwamba mimi ni wakupita tu, hilo neno singelipenda kwa sababu hata yeye mwenyewe Hanifa kama atathubutu kulitamka namna hiyo kwamba eti hataki kusikiliza la kwako, anataka kusikiliza la kwangu, atakuwa amekukosea sehemu kubwa sana, kwa sababu muda wote tuko na yeye hapa. Mimi kama baba nishamsaidia mengi, nini shule nini, lakini kubwa kama lisija kumsaidia. Kwa hiyo mimi ningependa tu useme kwamba tuendelee kumshauri tukiwa wote, sio kwamba eti mimi ni mshauri asikilize ya kwangu aache kusikiliza ya kwako. Hapana.
Baba, ni kweli unachokisema, lakini kama nilivyokuambia, uzito wako wewe ni tofauti na mimi, kwamba unaweza ukasema kwamba anisikilize mimi kama mwanafamilia, lakini yeye akaa halichukulii kama vile unavyolifikiria wewe. Kuna msemo mmoja unakuambia kwamba hivi, usijichukulie wewe kama ni furaha kwa mtu, na kati yeye anakuchukulia kama ni kero. Kwa hiyo acha kutambulishe yeye, wewe ndio furaha kwake yeye, na sio kwamba ujiintroduce wewe. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hivyo, ukiongea naye wewe kuna uzito mkubwa sana. Samahani, lakini kama nitakuwa naingilia mambo mengine mzee wangu.
Sawa. Wanasema kwamba maana ya ukubwa sio kurefuka au kunenepa sana au kupinda mgongo au kupoteza kumbukumbu za uzee au yani maana ya ukubwa ni kukutana nayo, yani ya wanaokuhusu. Kwa maana hiyo basi, mimi kama mzazi nitatumia ukubwa wangu kwa kupitia mzazi kumwelewesha kama alivyosema. Mimi nimekuelewa na hakika kabisa kwamba hilo neno umelitamka kwa nia njema, na nakiri kabisa kwamba sijakashifu chochote katika plani zako. Kwa maana hiyo, kama kutakuwa na ambacho kinakwenda nje ya plani kutoka kwake, nitakikemea.
Okay. Mimi niko ndani, ngoja nipumzike kidogo.
Basi sawa, kila kitu dua, endelea kuwa huru na usije labda kuna kitu ambacho umekiona kosa la wazi ukasema mtoto wa watu sijui. Mueleweshe kwa sababu nia yako iko vizuri.
Najua tumeachana, lakini mbona moyo wangu bado upo kwako? Hanifa, shida yangu mimi kukupenda, na kwa nini uwe wewe? Nakupenda sana Hanifa, na bado unaendelea kunipa maumivu kila baada ya siku, naendelea kuumia juu yako Hanifa. Kosa langu kubwa mimi kukupenda.
Kipenzi, mbona umeamka na kukaa huko na unaonekana una mawazo sana? Shida ni nini?
Baby, sina mawazo yoyote, ila mwanaume rijali lazima awaze future yake ya baadaye. Alafu tambua mimi na wewe lazima tuwe tuna familia, kwa hiyo nisingewaza hivi vitu nitakuwa napotea.
Usemacho ni kweli mpenzi wangu, ndio maana mimi nakupenda sana. Hata hivyo najiuliza ni kwa nini Hanifa alikupoteza mwanaume mpambanaji kama wewe.
Hivi unaongelea nini? Naomba tafadhali usije ukamwongelea huyo shetani hata siku moja.
Nikikaa mimi na wewe tayari mimi nisha move, niko na wewe. Kwa nini unapenda sana kumuongelea huyo mtu? Kama una mambo mengine ya kuongelea, bora ukanyamaza, usije ukaukwaza moyo wangu. Nishamsahau.
Nisamehe sana mpenzi wangu. Nimeongea hayo kwa sababu mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Haya, njoo tulale. Sasa utakaa kwenye kochi hapo mpaka saa ngapi?
Wewe lala, maana siko sawa. Kichwa changu kinawaza vitu vingi sana. Si unajua.
Haya bwana, mimi nalala zangu.
Nawe pia.
Kiukweli natamani sana kufanya kazi na wewe, maana mtu ambaye nilikuwa nimempa ishu zangu azifuatilie wameshamuua tayari. Ya, na ndio maana nikakupigia wewe, labda unaweza ukanisaidia. Kiukweli sielewi, nahisi kuchanganyikiwa, maana kwa sasa hakuna mtu yoyote ambaye ananipatia taarifa. Yeye ndo alikuwa ananipatia taarifa. Sasa wameshamtowesha katika hii dunia, unafikiri kuna nini tena kinachoendelea? Kwa hiyo ndo hivyo, kama unaweza ukanisaidia basi tufanye kazi wote. Please, nakuomba tafadhali. Okay, sawa. Kaju, umefanya vipi uzembe mpaka wameweza kukuua? Lakini akijaribika kitu hivi, mnafikiri hata mlivyomuua mkazani mmenikomoa, si ndivyo? Mimi bado nina jeshi imara. Sasa Madam Nili, moto uliochochea hakikisha unauota vizuri, la sivyo utakuunguza mwenyewe. Alafu kuwa makini sana na karata yako unayoichanga. Angalia usije ukalamba mavi au joka, zote ni karata mbovu. Kwa hiyo angalia jumba bovu lisije likakuangukia na ukajikuta unateketea. Lazima nitakuonyesha.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu.
Na kuona upo katika mahesabu yako bwana.
Ni kweli hapa nilikuwa naandika andika oda za mayai ili watu wa jioni wapelekewe. Si unajua tuna mali bila daftari, maisha bila habari.
Kweli.
Kwa hapa nilikuwa naandika andika oda hapa.
Da, kikweli kabisa kwa mnachokifanya ni kitu kizuri sana. Hata mimi mwenyewe kinanipendeza. Kuna muda nikikaa natamani kabisa ukifanya. Mnafanya vitu vikubwa sana. Au nakosea Bwana Kio?
Ni kweli unachokisema, lakini ningependa nikushauri tu, kufanya kitu kwa sababu kuna mtu anafanya, hautofika mbali na utaanguka. Ila ukikipenda unachokifanya utafika mbali, kwa sababu hata kama ukianguka kuna msukumo ndani ya moyo wako unakuwa unakuambia nyanyuka na utafanikiwa. Kwa hiyo kipende unachokifanya, usifanye kwa sababu tu mtu anafanya.
Ni kweli. Lakini kwa mimi hapa binafsi naona kabisa natamani sana nje kulinda taifa langu. Kwenye masuala ya biashara naona kabisa moyo wangu na akili yangu yani bado havijanishawishi huko.
Kwa hiyo unatamani uje kuwa mwanajeshi, si ndivyo? Ni vizuri sana, lakini ningependa tu nikwambie kwamba ukitaka kuwa yani mtu wa design hiyo, utakuwa unajiweka katika design hiyo hiyo. Yaani hauwezi kuwa mvuvi Alafu unapokaa hamna hata dimbwi la samaki. Kwa lazima ujiweke karibu na dimbwi la samaki. Utafanikiwa.
Oh. Kwa hiyo kwa mfano mimi hapa nikitaka kutimiza malengo yangu inabidi nifanyaje ili niweze kutimiza ndoto zangu?
Mimi sio mzoefu sana kwenye mambo hayo. Lakini ukitaka kujiweka katika design hiyo, yani kwamba penda kufanya mazoezi, kula kwa wakati ili uweze kujenga mwili wako. Hata siku ikija kutokea labda umepata nafasi ya kwenda jeshini, kuna vitu baadhi ya vitu kusumbua. Sio huku unaamka saa 4, alafu kule unaenda kuambiwa amka saa 10 usiku. Kwa lazima itakutesa wewe, utaanza kuona kama upo kwenye manyanyaso. Lakini anza ukifanya mazoezi kuanzia huku huku nyumbani.
Kiukweli kabisa nashukuru sana kwa ushauri wako ulionipa. Yaani sijakosea kabisa uje kukuuliza. Maana wewe una akili sana. Yaani wewe ni jini, yaani ni genius.
Bwana wewe umeanza. Maana unapenda kunipa ukubwa huu ambaye mimi sipo kabisa. Hebu ngoja nimwandikie dada yako hapa oda zake, maana baadaye sije kwa tukaanza kuulizana maswali mengi afu ngakosa la kumjibu. Sawa.
La, basi sawa, wewe endelea kuandika, mimi nakuangalia hapa.
Maana hapa.
Mr. Malizi, sijategemea. Yaani simu yangu moja tu umerudi nchini. Nakushukuru sana. Na kweli nimeamini wewe ni kijana wangu mtiifu. Hao wengine naona wananipotezea tu muda. Changamoto nilokuwa nayo na inayonichanganya zaidi. Unajua hata jinsi ya kuanza najisikia aibu. Kwa sababu sijategemea wala sijadhania kipanya kidogo kidogo kama yule kuingia kabatini kwangu mimi na kupekenyua nguo zangu. Kinachoniuma zaidi Mr. Malizi, unajua nini? Kweli nimeamini ukicheka na nyani utavuna mabua. Hiki kitoto ambacho ninakifuga, hichi kitoto ambacho ninakilea, leo inaniuma sana, ila nakuwa pia yale maagano ambayo nimeagana naye mama yake, huyu mtoto akiendelea sitomwacha salama, kwa sababu naona ni mtoto mdogo ananikosesha amani.
Madam, actually kwanza sikutegemea kwamba unaweza kunitafuta kwa ajili ya kuja kudili na sisimizi. Nili expect kwamba utaniita na kuja kukabiliana na giant na kuja kupambana na litembo. Yani ni nani kwanza huyu ambaye anakuchanganya akili kiasi hiki? Natamani sana kumjua.
Anayeniumiza kichwa na kuharibu ubongo wangu kabisa ni mtoto wa Mr. Momba. Mbaya zaidi, ninajiuliza habari zangu anazipata wapi? Kwa sababu kila nitakachokifanya, kila kitakachoendelea katika maisha yangu, yeye ni wa kwanza kukijua. Hicho ndicho kinachoniumiza akili yangu. Sijui namfanya nini mtoto.
Kwa kuwa nimeshafika, hakuna kitakachoharibika. Si umenielewa madam? Yaani kauli mbinu ile ile kwamba adui hatakiwi kuishi. Tuna vitu vingi sana vya kuvifikiria, sio kumfikiria adui.
Sio dakta kabisa. Maneno yako yananifungua ufahamu wangu. Mtoto akililia wembe, acha umkate. Sitoangalia nafanya kazi na nani, ni mtoto wa nani. Madhali ameanza kunipekenyua pekenyua, basi acha nimpe anachokistahili. Mr. Malizi, nitakutumia picha yake uanze kushughulika naye, na maelekezo yote nitakupatia.
Mimi nadhani kilichobaki sasa hivi ni utekelezaji, sio? Umenielewa? Hilo niachie mimi, kwa kuwa nimesharudi, nitapambana naye na nitadili naye.
Haya ni madhara ya mali yanachoma kama moto moyoni.
Nifa mwanangu, naamini mpaka sasa hivi hata ukiamshwa asubuhi ukiulizwa kwamba mtu sahihi kwako nani, utakuwa unamjua. Nasema hivyo nikijiamini kwa sababu na hakika kabisa kwamba kama isingelikuwa kiu ungekuwa hujafika hapo ulipo.
Ni kweli kabisa baba, Ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kwa mimi hapa nilipofikia ni wachache sana wanaweza kufika hapa nilipofika mimi. Kwa hiyo Q ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu, mpaka natamani aendelee hivyo hivyo kupoteza kumbukumbu zake ili asije akaondoka kwenye maisha yetu.
Hanifa mwanangu, usifike huko. Namaanisha kwamba usimwombee mabaya kiasi hicho. Hebu jiulize wewe mwenyewe kwamba kama sasa hivi hajarudisha kumbukumbu, kakupa kitu kikubwa namna ile, je, zikirudi? Muombee kumbukumbu zake zirudi, huenda ukavuna kikubwa zaidi kuliko kile.
Hilo nalo neno sio babu, unaona mbali sana. Kwa hiyo mimi nimekuelewa. Na yeye pia mimi naomba tu tumuombee kwa Mungu na yeye akamilishe jambo lake. Kama akaweza kutufanikishia na sisi kitu kikubwa kama hiki, sisi ni akina nani kumuombea?
Hayo ndio maneno, sio ya kwako ya kusema kwamba eti kisa umekaribishwa kwenye msiba ukala, sijui ukashiba, unaomba tena kupata msiba ili ushibe vile. Basi sawa, mimi niko nje hapo namuoshaosha farasi wangu. Likitokea la kutokea, unaweza ukaniona ukaniambia.
Sawa baba, sijali kuhusu hilo.
Na kingine nasisitiza, endelea kuwa karibu na yeye, huenda ukaendelea kuvuna na ukavuna yaliyo mazuri zaidi.
Baba, kuhusu hilo tu, kuwa karibu naye, mbona liko ndani ya uwezo wangu. Haya.
Qumban, mimi naamini wewe upo, na kama nilikuona basi naamini utarudi kwa kishindo. Mimi ni ndugu yako Qumban. Nilipo huku nateseka, nateseka sana, kwa sababu nazungukwa na vita ambayo inanishinda. Sielewi naanzia wapi na wala naishia wapi, japokuwa nawazuga tu, nawazuga maadui zangu, lakini kiukweli hii vita mimi siiwezi. Nakuomba urudi Qumban, rudi tupambane wote.
Q, samahani, kuna swali naomba kukuuliza, lakini usinifikirie vibaya kwa sababu sina nia mbaya kabisa.
Hanifa, mbona samahani zimekuwa nyingi sana? Haukupaswa kuniomba samahani, lakini nikwambie tu, mimi ndo natakiwa nikuombe wewe samahani kwa sababu vitu vingi sana nimeviblock kwako wewe kwa sababu ya kukaa karibu na mimi. Kwa hiyo nimekupotezea vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nikuombe samahani bwana, sio hivyo.
Basi sawa, swali langu ni kwamba hivi mwanaume anaweza kukaa kwa muda gani bila kukutana na mwanamke wake na akawa bado yuko sawa kabisa?